Sana. Pamoja na mambo mengine ambayo mnavyoyafahamu ni kwamba timu imekuwa na maandalizi ya muda mrefu kidogo kuelekea kwenye michezo yetu miwili ya kanda ya Ziwa, mchezo dhidi ya Mbao, lakini pia mchezo wa kimataifa dhidi ya Pyramids. Kwa hiyo pembeni yangu yupo makamu mwenyekiti, yeye atazungumzia mchakato mzima na mambo jinsi ambavyo tumejipanga sisi kama klabu. Karibu sana makamu.
Asante. Jamani, napenda nichukue nafasi kwanza kuwashukuru kwa kuweza kuja katika kikao chetu hiki cha leo, na kama alivyosema hapa afisa wangu kwamba kikubwa ambacho tungependa kukizungumza na Watanzania waweze kukifahamu ni maandalizi ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club kwa ajili ya mashindano makubwa mawili. Shindano la kwanza likiwa ni la Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na shindano la pili la Confederation Cup, ambapo timu yetu inakuwa na mapambano hayo mawili katika siku hizi chache zijazo. Kwa hiyo napenda niseme kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umeweza kuiandaa timu kwa kadri ambavyo tungeweza kufanya. Kwa hiyo timu imeandaliwa vizuri hapa Dar es Salaam na tumehakikisha kwamba yale yote ya msingi yamefanyika ili kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda vizuri katika mapambano hayo makubwa muhimu ambayo yanafanyika siku ya tarehe 22 na tarehe 27. Kwa hiyo hapa katikati wengi mtakuwa mnafahamu kwamba kwa kuna majeruhi, tulifanya jitihada za makusudi kuongeza jopo la madaktari washauri, na hivi ninavyozungumza kwamba hali ya vijana wetu karibia wote wako vizuri isipokuwa wachezaji wawili tu, kwa maana ya Bigirimana pamoja na Banka. Kwa ni wachezaji wawili tu ambao hali yao si nzuri sana, lakini wanaendelea kufanya mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo tunategemea timu yetu kuondoka siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumamosi tarehe 19 kuelekea Mwanza, ambapo tutakuwa na wachezaji takribani 24 na wachezaji wawili wa timu ya taifa watawajoin wenzao siku ya Jumatatu mara watakapokuwa wamerudi kutoka kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na jopo la wachezaji 26 na tutakuwa pia na benchi la ufundi la watu 7. Hali kadhalika tutakuwa na viongozi wa klabu wapatao kama wanne ambao wataambatana na timu na viongozi wengine watafuata hapo baadaye. Tumeona tuichukulie umuhimu sana mechi yetu kati ya Mbao na Young Africans na hali kadhalika mechi hii ambayo nyingine ambayo tutakuwa tunacheza sisi pamoja na Pyramid ya kutoka Egypt. Kwa hiyo tumeipa umuhimu huu kwa sababu kwanza tunataka tufanye vizuri katika mashindano ya nyumbani kwa maana ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pili tufanye vizuri katika mashindano haya makubwa kabisa katika Afrika kwa maana ya Confederation Cup. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri tuende na kikosi kikubwa, kikosi kipana, mwalimu aweze kuwa na selection nzuri wakati wa kucheza mechi ya Mbao na pia na selection nzuri wakati wa kucheza mechi na Pyramid ya huko Egypt. Ningependa pia nichukue nafasi hii kwa kweli kwa moyo wa dhati kabisa katika maandalizi haya ambayo tunayazungumzia, tutakuwa ni wachoyo wa fadhila tusipowashukuru wenzetu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Tumejadiliana na mambo mengi katika hususan mechi ya kimataifa na mengi wamekuwa wametusupport, na pia hivi ninavyozungumza tutakuwa nao pia kule Mwanza kwa ajili ya kuzidi kutupa support. Hii inaonyesha kwamba ni mshikamano mzuri, ni mshikamano wa hali ya juu ambao unatupa matumaini makubwa kwamba Young Africans haiwakilishi tu klabu na wanachama na wapenzi, bali tunaamini kabisa kwa effort hizi ni kwamba Young Africans inakwenda kuwakilisha Tanzania kwa ujumla wake katika pambano hili kubwa na la muhimu ambalo sisi kama uongozi tunasema kwamba lengo letu na nia yetu kubwa ni kutengeneza historia ya kuweza kushinda hapa nyumbani na pia kwenda kushinda ugenini, tuweze tukaingia katika hatua ya makundi. Lakini pia tunashukuru wafadhili wetu kwa maana sponsors kwa jitihada zao zote ambazo zimesaidia timu kuweza kukaa kambini, timu kuweza kusafiri kwenda Mwanza, timu kwenda kufanya kambi ya Mwanza na hali kadhalika na timu kujiandaa kwa safari nyingine ya kwenda huko Cairo ambako mechi tunategemea kucheza siku ya tarehe 3. Kwa hiyo tunapenda tuchukue nafasi hii pia kuwaomba wakazi wa Mwanza, wakazi wa kanda ya Ziwa kuweza kuipokea klabu yao kwa siku hiyo ambayo tutawasili kuanzia kesho, na mazingira yote ya kipindi chote ambacho tutacheza na mechi na Mbao na pia katika mechi tutakavyocheza na wenzetu wa Pyramid. Lakini pia ni kuweza kuchukua nafasi hii muhimu kuwaeleza washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba tuna imani kubwa na kikosi chetu katika mechi hizi mbili na tuna imani kubwa na timu yetu katika mechi hii tutakayocheza na wenzetu wa Pyramids, kwamba timu yetu iko vizuri na mwalimu amerudi na ameangalia program jinsi ilivyo na anavyoona wachezaji wake na program aliyobakiza kwenda kumalizia, anasema kwamba ana uhakika kabisa mkubwa wa kuweza kushinda. Kwa hayo ni machache, ningependa kuishia hapo ambapo nitaka tu Watanzania wafahamu kwamba timu inaondoka, timu imejipanga na timu iko tayari kwa ushindi na tunaomba support kwa Watanzania.